Naam, karibu darasani. Basi leo tutaenda kujibu swali la mtazamaji wetu mmoja ambaye ametuuliza au ameniuliza ya kwamba anahitaji kutengeneza keki lakini hana Blue Band, badala yake ana mafuta ya kula. Ni formula ipi anaweza kuitumia kupata kipimo sahihi cha mafuta ya kula kwenye utengenezaji wa keki yake? Sasa kujibu swali hili basi nimekuandalia darasa maalum ambalo litaenda kukusaidia. Mada yetu itazungumzia Blue Band kwa maana ya siagi against mafuta ya kula au mafuta ya maji. Sasa kitu cha kwanza ambacho unapaswa ujue kabla ya kuanza kwenye mchakato wa kutengeneza keki ni tofauti iliyopo kati ya Blue Band na mafuta ya kula. Kwenye Blue Band tunasema asilimia 80 ya Blue Band huwa ni mafuta na asilimia 20 ya Blue Band huwa ni maji ambayo imechanganyika na vitu vingine tunavitem kama solids. Hiyo ndio Blue Band ambayo inatofautiana na mafuta ya kula, ni mafuta ya kula. Mafuta ya kula yenyewe asilimia 100 huwa ni mafuta. Kwa hizo ni tofauti. Kwa hiyo changamoto nyingine ambayo kwa wewe unahitaji kutumia mafuta ya maji au mafuta ya kula ni kwamba ukitengeneza keki yako kwa kutumia mafuta ya kula, hiyo keki itakuwa na changamoto kadhaa. Kwanza, haitokuwa ikichambuka vizuri, haitokuwa na ladha nzuri, haitokuwa na unyevu wa kutosha, kwa sababu ule unyevu unasaidia keki yako kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo vitu kama hivi ndivyo ambavyo vitatokea kwenye keki utakayoitengeneza. Lakini formula ipi utumie sasa? Nimekuletea formula maalum ambayo itakusaidia kuweza kujua kiasi cha mafuta ya kula iweze kutumia endapo umepewa formula kwenye mfumo wa Blue Band. Kwa mfano hapa nimekupa Blue Band ulipaswa utumie gramu 250. Sasa wewe unahitaji kutumia mafuta ya kula, ufanyeje? Utatumia formula hii. Formula inasema mafuta ya maji au mafuta ya kula ni sawasawa na kiasi cha Blue Band kinachohitajika utazidisha na asilimia 80. Sasa hapa kwa mfano Blue Band tumepewa gramu 250. Kwa hiyo hichi ndicho kiasi cha Blue Band ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo hii utakuja kuiweka hapa. Kwa hiyo utakuwa na 250 utazidisha na asilimia 80, kwa maana 250 mara 80 utagawa kwa 100. Na ukifanya hii hesabu utapata jibu ambalo itakuwa ni 200. Kwa hiyo hapo kutakuwa na 200 mils. Kwa hiyo wewe unahitajika kupima mils 200 za mafuta ya kula kuweka kwenye huo mchanganyiko. Kwa hiyo kama utapewa formula yoyote ile ya Blue Band ili kubadilisha kwa kutumia mafuta ya kula, basi utatumia formula hii. Kwa kufanya hivi, najua hautofeli kutengeneza keki yako. Karibu sana darasani. Kama una swali lolote, basi unaweza kwa comment ili tuweze kukujibu. Asante.